Ametaka usimamizi wa kampuni ya sukari ya West Kenya kufika mbele yake siku ya Jumanne kuhusiana na sakata ya uuzaji wa sukari haramu yenye thamani ya shilingi milioni 250 ambayo ilinaswa katika mabohari ya kampuni ya PanPaper mjini Webuye. Akizungumza mjini Webuye, naibu mwenyekiti wa kamati hiyo ambaye pia ni mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe ametoa wito kwa waziri wa mambo ya ndani Fred Matiang'i kufunga kiwanda cha makaratasi cha Rai pamoja na kile cha sukari cha West Kenya hadi uchunguzi utakapokamilika. Kadhalika, kamati hiyo itafika katika mabohari ya kampuni hiyo kukagua magunia ya sukari hiyo haramu ambayo imebainika kwamba ina madini ya sumu.
We have written to West Kenya management to come and shed more light on two things. One, how did this sugar come into the country? Number two, why is it that this sugar is not in the godowns of West Kenya, but in PanPaper? You know, these are two different kinds of businesses. Does it mean that the Kenya government sold PanPaper mills to West Kenya to connive and do sugar business? This is one thing we should be asking ourselves. Could it be the reason? Why is it that it's in the godowns of Rai paper mills? Number two, from the inside, we look at the packaging of this sugar. It's written on not for sale from what is being circulated on the social media. I want really to understand, could it be very, very true that this sugar came into the country not as sugar, but it came in as something else, only for it to be found that is now sugar in the stores and the godowns of Rai paper mills? Those are issues which we will be investigating as a committee to find out. Otherwise, meanwhile, we want to see Matiang'i put his foot down, let that go down be locked up, let Kenyans see him working the way he has been working, and we will all support him.
Na mwakilishi wanawake katika kaunti ya Kirinyaga Wangui Ngirici.